Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito, mambo ni mengi kweli kweli yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nimekuambia kama wewe ni mpenzi wa popcorn basi tafuta popcorn zako, kaa tulia. Kama wewe ni mpenzi wa bia, tafuta bia zako, hata kreti zima agiza, kaa kwa kutulia, kwa sababu mambo ni mazito kweli kweli yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ni kwamba kilichotokea katikati ya huu ugomvi wa Harmonize, angali Harmonize bado anaendelea kutoa maneno na siri nyingi nyingi kweli kweli kuhusiana na Kajala Masanja pamoja na Paula, na zote nakuwa najitahidi kadri ya uwezo wangu kukupatia kwa wakati kabisa. Yani Harmonize anapotoa anahakikisha kwamba baada ya dakika 10, 15 tayari umeshaipata Mwana Together. Kwa hiyo cha msingi weka notification on, kama huja subscribe weka subscribe kabisa. Kama hauna bando basi hakikisha una bando lako la kutosha, lakini pia kama una machozi ya karibu hakikisha kwamba basi unakuwa na moyo ngangari, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo Harmonize anaweza akaviandika vikakugusa kweli kweli, ukasema da I say, ukaanza kulia. Kwa bando lako mwenyewe likaanza tena kukuliza. Kuna wengine leo nimejaribu kupita pita kwenye comment wanasema kwamba hawajala mchana kwa sababu wameweka bando. Sasa sijui na usiku watapitisha bila kula, kwa sababu mambo bado ndo kwanza kumekucha. Yani vita ndo kwanza mbichi. Yani mbichi kweli kweli, hata damu hazijakauka. Unaona bwana. Sasa ni kwamba Paula baada ya kuwa amejibishana na Harmonize, baada ya Harmonize bwana kuwa ametoboa siri kwamba Paula alimtafuta toka mwaka 2017, Paula mwenyewe ndo alimwanza Harmonize kumtongoza, akamwambia mimi nakupenda na usimwambie mama yangu, akampatia mpaka namba zake za simu na nini. Paula akaja akamwambia kwamba Harmonize, tafadhali hebu naomba uniache, la sivyo nitakuchafua, sitaki kukuaibisha, nadhani unakijua kichwa changu vizuri, naomba unikome, unikome, unikome tena. Lakini Harmonize akamwambia kwamba una kipi cha kuniaibisha wewe tofauti na video ambayo uliachia ya Washa Taa? Najua na zingine, naomba uziachie pia, kwa sababu hatujaongea mara moja mimi na wewe kwenye video za hivyo, tumeongea mara nyingi tu video za hivyo, najua uko nazo, naomba uziachie ili twende, ili tuwake mjini, unajua zile. Kwa hiyo Harmonize anamwambia achia, hunitishi bwana. Sasa Harmonize baada ya kuonekana amekuwa ngangari, Paula ikabidi ahamie kwa Marioo. Akamwambia mpenzi wake Marioo, Marioo baba please, hebu naomba baba baba uachie video, unakaa nazo ndani za nini? Achia video, nimekwambia mimi kama mwanamke wako. Marioo naye akaja akamjibu Paula kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story, akamwambia naachia mama. So sasa hivi tunavyozungumza tayari video ya Marioo ambayo ni kutoka kwenye wimbo wa Sing, kama sikosei, Sing, ngoma kali kweli kweli, dakika 29 tu, video hii na watu 7,000. Paula ameweza kuiposti mara nyingi nyingi kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story, anawaambia watu kwamba nendeni jamani mkaangalia hiyo video. Na kikubwa zaidi ni kwamba kwenye hii video, video queen ni Paula. Kwenye hii video, video queen ni Paula. Kwa maana yake unaweza ukaona Marioo ameamua kumtumia Paula mwanamke wake kuwa video queen kwenye kila video ambazo anakuwa anazitoa. Kwa sasa hivi hii ni video kama ya 4 hivi kama sikosei, toka Marioo awe na Paula, anamtumia Paula kama video queen wake, ambapo kuna Lonely, kuna Tomorrow, unaona bwana, lakini pia kuna hii ya Sing. Kwa zipo kama 4 hivi au 3 kama sikosei, zote anamtumia Paula. Ndio maana Paula alikuwa anamwambia toa video, unakaa nazo ndani za nini? Achia video. Watu wakamwambia Paula acha kutotoa kwenye line bwana. Tunataka ujibishane na Harmonize na utuambie ukweli. Je, ulimtafuta Harmonize mwaka 2017? Manake watu wakakataa kwamba Paula usitutoe kwenye line. Tunaomba utuambie ukweli. Je, ulimtafuta Harmonize toka mwaka 2017? Comment za watu zilikuwa kama hivi. Huyu hapa akaja akasema, huyu hapa alisema kwamba nilichomuelewa ndugu Harmonize, kara kuku na mayai. Kwa sababu kwamba jeshi kamfyatua akili huyo. Anasema kwamba usizani anabishana na Vanny Boy, asizani anabishana na Vanny Boy kwa Makonde hawezi, kakimbilia kumtaja Marioo asiyekuwa na hatia, aendeleze mziki. Akaja akasema Paula yupo Instagram tangu mwaka 2017, alafu anamsingizia Rayvanny, sijapenda.
Kwa sababu kwamba Marioo kimoyomoyo Saidi malaya mkubwa wewe, kama umeanza kutongoza mastaa toka 2017 hadi leo, wangapi wamekupiga? Akaja mwingine akasema kwamba mbona sasa anakimbia kwenye mada? Kwa sababu kwamba kwa hiyo anajifanya kama haelewi, sisi tunataka ajibu kwa nini anamchukia Harmonize. Kwa sababu kwamba hamna kitu hapo, huyu binti anafanya anajifanya anakimbia, anamkimbia Konde, atulie kwenye line mzee. Kwa sababu kwamba asitutoe kwenye reli huyu mtoto shenzi nini tena. Harmonize kasema huyu mtoto anafuga kipilipili huko chini. Akaja akasema kwamba asitupotezee, anasema kwamba tuletee mwendo wa Akaja akasema kwamba unalia kwa Harmonize, kubali kwamba unalia kwa Harmonize, kubali umeliwa na Harmonize bas. Alafu dogo muongo sana, si alisema Rayvanny ndo kamnyoa bikra, kamtoa bikra. Anasema kwamba kumbe kaanza michezo toka 2017. Kwa sababu kwamba bado tupo upande wa mlevi mwenzetu, anasema kwamba hatukubali, aliachwa na makende tu. Huyu akaja akasema kwamba kaingia live kutuonesha renji kuwa bado zipo, ila huyo mtoto kiboko siku zote. Sikuwahi amini kama Makonde kala, ila leo nimeamini kwamba Makonde hapa alikula. Kwa sababu kwamba bangi vipi, mbona tena kaikimbia? Huyu akaja akasema kaona vita haiwezi kaenda kwa baby. Huyu akaja akasema mueleweni dada Paula hapo anatumia njia ya kujitetea penzi lisife, maana jeshi kashazagamua. Huyu akaja akasema we Little Paula usitake kumponza Marioo wetu. Anasema kwamba wewe endelea na mada zako. Kwa hiyo maana yake watu wamegundua mchezo wa Paula, au sio? Yakaja akasema yani hapo bado hajasema, yani hapo bado na mpaka aseme. Yakaja akasema hamjibu Harmonize, mbona video ya nini? Yakaja akasema leo ngoma ya Harmonize na Kajala Masanja hatutaki kingine.